Ujiulize, na kuuliza ni bure ili uweze kujua. Ukishauliza ndio unajua, lakini ukikaa tu huwezi kujua. Ndio maana tumeweka meza kama hii, viti kwa ajili ya kuwafundisha watu waweze kujiuliza, waweze. Na sisi tuna maswali mengi kuhusiana na Wakristo. Laiti pasta leo atatupatia nafasi atuambie, nyinyi niulizeni swali mnayotaka. Tuna maswali mengi sana, tuna maswali mengi sana ambayo akijibu moja tu sisi tunakuwa Wakristo, sio mbili, moja peke yake. Akijibu moja tu peke yake tunakuwa Wakristo. Swali mingi tuko nayo, ama hata hiyo moja ajibu nusu tu, asijibu yote, tunakuwa Wakristo. Lakini hatujapata wa kutujibu maswali tunayo, hatujapata Mkristo ambaye anasema kaeni chini Waislamu mtuulize maswali, hatujapata. Tukipata tunakaa chini tunauliza. Kila siku tukikuja kwenye mkutano hasa wa Kisabato, ndio kidogo wanajipea ujasiri, wakiweka mkutano hawakubali sisi tukae chini tuulize maswali, wanasema tufanye debate. Debate hakuna sehemu ya mtu kufundisha, kila mmoja anasimama anaongea yake, anakaa chini. Sasa wanataka hivyo wasikie raha. Kwa sababu gani? Hawana nafasi ya kuuliza swali direct ijibiwe, kwa sababu mtu akiuliza anajibiwa akiwa anaona, lakini ukiuliza swali uende nisimame pale niongee, naweza ongea vitu ninavyotaka. Ndio wanapenda hivyo ili kupoteza watu. Lakini maswali mazuri, unakaa chini unajadili swali hilo liishe, andiko hilo mnalisema vizuri, kila mmoja anaelewa, ndio tunaenda next. Lakini mtu anatoa andiko hili, unamuuliza swali, anaenda anatoa andiko 6 7, alafu watu wanafikiria amejibu. Sisi tuna akili sana Waislamu, tunajua namna tulivyojibiwa, namna tulivyouliza. Ndio maana hakuna Mkristo duniani, awe Msabato, awe Mkatoliki, awe nani, awe pasta, awe papa, au hata nyangumi, hakuna anayeweza kujibu swali ya Muislamu, hata swali kidogo tu ya mtoto. Ndio maana kwa sababu nyinyi hamwezi kujibu, sisi tumekaa mabarabarani. Uliza swali ya aina yoyote, maadamu ni ya dini, madini zote duniani. Unataka kuuliza dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, dini ya Kihindi, dini ya Kibudha, dini ya nini, hata stori za Freemason uliza, tutakujibu, kwa sababu tunajibu imani zote zilizoko duniani. Freemason ni imani, kuna watu wanaamini hivyo, wanaabudu. Tunajua wametoa wapi imani hiyo, wanafuata kivipi, ina madhara yake ni nini, ni nini inawapelekea wafanye hivyo. Tunajua, tunakufundisha kupitia mafundisho yaliyoko ndani ya Qur'ani na Biblia. Haya, lete bwana rafiki yangu swali yoyote katika hayo.
Habari yako?
Ndio.
Habari.
Nzuri nzuri.
Naomba unieleze maana ya kanzu.
Nikueleze maana ya kanzu.
Alafu swali la pili.
Ndio.
Wakati mnataka kwenda labda kuswali, ndio?
Ndio.
Lazima kabla ya hapo mkitoka msalani, Si mnakoga ama si kipo tu?
Ndio. Tunaosha uso, mikono, miguu.
Naomba unieleze tafadhali.
Aha, asante sana. Swali nzuri sana. Nataka nimrudishe kijana mdogo ambayo ni mdogo wetu sana. Kijana mdogo nataka ajibu hiyo swali. Kwa umri ni mkubwa lakini kwa mwili ni mdogo. Salim, nataka usimame hapa umjibu maswali haya mawili. Swali ya kwanza, kanzu faida yake nini? Swali ya pili, kwa nini mnapotoka msalani mnatumia maji kuosha uso, mikono, miguu kabla ya kwenda kuswali? Haya ndio majibu yake. Ndio majibu maswali yako eh? Maswali yako yako hivyo sio?
Ndio.
Haya, mjibu maswali hayo.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ameuliza maana ya kanzu, tunampatia vizuri kwa kitabu yake. Maana ya kanzu ajue vizuri maana yake nini. Kanzu anataka kuielewa. Walawi,
Mambo ya Walawi,
Kumbukumbu 16:4 baba.
KK. Kumbukumbu la Taurati
16:4, anza kama sijakosea.
16:4 inasema wala
Kumbukumbu au Walawi 16:4.
Mambo ya Walawi mwalimu wangu 16:4.
16:4. Naam.
16:4 inasema kitabu cha Walawi inasema hivi mwalimu wangu. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Sikiza kakangu, Kwanza umeuliza kanzu maana yake nini? Biblia inatuambia kanzu ni vazi takatifu ya kitani. Teremka.
Inarudia ikisema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Kanzu ndio hii, unaambiwa hiyo kanzu ni takatifu tena ya kitani. Ehe.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Angalia kwa mwili wangu niko na suruali unaziona, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Kanzu haivaliwi hivi hivi peke yake, kuna hizi suruali. Arudia sasa ndio aelewe maana ya kanzu.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Kwanza kanzu tunaambiwa ni takatifu ya kitani. Ehe.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, nimekuonyesha ndio hizo. Ehe.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, atafunga ule mshipi wa kitani,
Mshipi uko hapa, unajua kuna watoto kuna ule mshipi tunafunga kwa hiyo suruali. Ehe.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Naye unaona hii kofia ndio inaitwa kofia ya kitani. Hii hata ukiingia kotini haufai, huwezi toa. Ukipatana hata na rais wa utoi, hii inakaa hivyo hivyo. Ehe.
Inazidi kusema hayo
Sikiza, hiyo kanzu na kofia na hizo suruali za kitani, hayo
ndiyo mavazi matakatifu anayo.
nini? Mpe microphone. Mungu anasema kanzu na kofia na suruali hizi, Mungu anasema ndiyo mavazi matakatifu.
Matakatifu, endelea.
Asante. So kanzu na kofia hiyo unaona tunavaa, Mungu ndiye anasema ni mavazi matakatifu. Sasa kwenda vyenye tunatawadha tukitoka kwa choo, na kabla tujatoka kwa choo, naam,
Kabla hujaendelea wengine wenu huwa nawaona kama umevaa hiyo sina itwaje kitambaa ama sijui vitu gani. Ina maana hiyo ni suruali, nauliza tu.
kitambaa.
Hiyo kikoi hiyo.
Oh, kikoi.
Aha.
Kikoi sio katika kanzu, kikoi sio kanzu.
Nauliza Ngoja.
Naam.
Ina maana wao wanavaa hiyo ni na mshipi ama? Alafu hiyo ni nini kitakatifu nauliza?
Hiyo ni kikoi.
Ha?
Kikoi ni tofauti na kanzu.
Wamevaa juu ya ndani ya kanzu. Aha.
Kikoi, kikoi ni tofauti na kanzu. Ulichouliza umeuliza kanzu.
Aha.
Kikoi ni mavazi.
Nauliza swali langu kulingana na kenye umesema.
Naam.
Nasema kanzu umevaa kama umevaa suruali ndani na mshipi.
Yeah, ndio umeelezwa
Wengine wenu mnavaa kikoi alafu mnaweka kanzu juu.
kabisa kabisa.
Aha. Ina maana kikoi yenyewe ni kitakatifu ama?
Kikoi inaingia katika mavazi, ni mavazi, hatujaambiwa utakatifu wake wala nini.
Aha.
Kile tumezungumziwa
Biblia wamesema ni suruali ndio inafaa uvae na kanzu.
kabisa.
Si ungevaa basi na suruali, mbona huko vaa na kikoi?
Ndio nimekuambia nimevaa na suruali kwa sababu umeniuliza.
Wengine sijasema ni wewe, wengine wenu wakuwa unafaa hivyo.
Naam. Asante. Mwenye anavaa hivyo hakuna mahali imeambiwa ni haramu kuvaa hivyo. Unanipata? Lakini tulichoelezwa ni kuvaa na suruali za kitani mwilini mwake, na akisikiza, na akivaa kikoi pia anavaa suruali, wewe unadhani anaenda hivyo hivyo tu uchi?
Lakini lazima umevaa suruali ndani. Amevaa chupi labda, si unajua.
Ako na suruali zake. So kikoi hatujaambiwa ni makosa au ni nini, lakini yale tuliouliza ya kanzu ndio tulikuwa tunaangalia maana ya kanzu. Tumepata Mungu amesema ni mavazi matakatifu, so hatuwezi pingana na Mungu.
Ah.
Unanipata?
Endelea na swali lingine.
Iko sawa. Swali yako ya pili umeuliza mambo ya kutawadha, lakini kabla ya kutawadha huwa tunaenda kwa choo. Choo haja kubwa haja ndogo, huwa tunatumia maji. Kabla tujatoka kukuja kutawadha tunatumia maji, kwa sababu Qur'ani inasema tutumie maji na Biblia inasema tutumie maji, kwa sababu ukitoka kwa haja ujipanguze na tishu. Tishu haitoi uchafu, ni kupaka inapaka, kwa sababu mwili ya mwanadamu inakaa kama hiyo mkono yako. Ukiangalia hiyo mkono yako utaona namna ilivyoumbwa, ina tunywele nywele hivyo, ndio mwili ya mwanadamu yote iko hivyo. So ukienda haja upanguze, ni kupaka unapaka, lakini ukiosha na maji uchafu.
Yote inatoka. So kwanza tunaanza na maji kutoka kwa choo, na Biblia inakubali na Qur'ani inakubali tutumie maji tukienda kwa choo. Tukitoka huko ndio tuje kutawadha. Hebu tuanze na Qur'ani. Qur'ani 5:6 baba.
Qur'ani 5:6 Al-Qur'an Al-Karim
Ndio tukuje kwa kutawadha, ni kuonyeshe kutawadha unatawadha wapi na Biblia wapi inakubali utawadha.
inasema, enyi mlioamini.
Na ukiona mtu anaenda kwa haja atumii maji, itakuwa kuna matatizo sana, kwa sababu kwanza ukipatwa na joto itakuwa ni balaa, huwezi kaa kwa watu vizuri. Lakini ukienda haja utumie maji unakuwa uko safi kabisa. Ndio unaona wewe saa hii huwezi kwenda jioni nyumbani ukaambia bibi yako nipatie tisho nijipanguze nilale, au nipatie tisho nijipanguze mikono nikule chakula. Unamwambia nipe maji nioge nikule chakula. Kwa nini unaitisha maji uitishi tisho? Kwa sababu unajua tisho imalizi uchafu, ni kupaka inapaka. Hii vitu ya kuelewa tu. Sikiza vizuri wewe, 5:6 baba.
Inasema baada a'udhu billahi samiil alimi minash shaitani rajim, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Naam. Enyi mliamini, sikiza, tunaposimama ili tukamwabudu Mwenyezi Mungu, basi
basi osheni nyuso zenu
sikiza, unaambiwa uoshe uso wako
na mikono yenu
na mikono yenu. Ndio unaona kwa msikiti tunaweka tapu ya kuoga hivyo,
inazidi kusema mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu,
mpaka vifundoni. Sikiza, na unapaka kichwa maji
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
na unaosha miguu yako mpaka vifundoni. Teremka baba.
Inazidi kusema hivi, na mkiwa na janaba,
Na mkiwa na janaba, ambayo nyinyi hamjui namna ya kuoga janaba, poleni sana, maanake mko nayo, mmeishi nayo hiyo, hamjui namna ya kuoga mpaka mje kwa Waislamu wafundishe namna ya kuoga janaba. Janaba ni pale mtu anapopatana na mke wake, kuna kitu inaitwa jasho ya janaba, kuna namna ya kuoga inaogwa, sio venye unaoganga mwili wa kawaida. Lakini hamna habari, wachungaji wanatulia tu, wanasema siku ya mwisho tutamea mabawa. Ati utamea mabawa? Wewe binadamu utameaje mabawa? Safiri wewe.
Anacheka.
Kwa sababu binadamu anamea. Kwanza utamea mabawa mikono au kichwa au mgongo. Hauulizi wewe, unaambiwa siku ya mwisho tutamea mabawa, unasema haleluya. Uulizi utamea mabawa wapi? Malizia
Tena tutaruka kama ndege wa angani. Na mkiwa na janaba, basi ogeni.
Na mkiwa na janaba
Inazidi na mkiwa wagonjwa au mko katika safarini, au mmoja wenu ametoka chooni,
au mmoja wenu ametoka kwa choo,
au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji.
Sikiza, maanake ukienda kwa choo lazima utumie maji, sio ati unatoka kwa choo unapangusa. Hapana, lazima utumie maji. Ukitumia maji ndio unaingia kwa msikiti unatawadha. Unatawadha, umeambiwa unaanzia mikono, unasukutua kwa mdomo, uso, nini, unamalizia hivyo. Ni Qur'ani ndio imetufundisha hivyo. Mpe maiki. Umeiona kwa Qur'ani na kwa Biblia ndio inasema hivyo hivyo, utawadhe wewe, uoshe mikono, uoshe kichwa, hivyo hivyo kama Waislamu. 13:5 baba, kitabu cha Yohana.
Yohana Mtakatifu 13
Biblia bado inasema utawadhe, kwa sababu Yesu alitawadha wanafunzi wake.
13:5.
Alafu nikuonyeshe kwa Biblia, lazima ukienda kwa choo uende na maji, sio unaenda na karatasi. Karatasi unafaa muachane nayo, na ole wenu, kwa sababu nailo limepigwa marufuku. Saa hii wanaweza piga hii ingine marufuku, sijui mtakuwa mkienda na nini. Ikipigwa marufuku ndio hivyo, lakini hakuna duniani mtu anaweza piga marufuku maji, hakuna. Hata atokee dunia gani, huwezi kupiga marufuku maji. Ukipiga marufuku maji watu wanakufa. So Waislamu si maji tunapata tu, lakini makaratasi itapigwa marufuku, na hilo ni tumepiga marufuku, imebaki ingine. Ikipigwa ule anasema ati yeye atakuwa akienda na majani. Majani kuharibu miti utafungwa, ni environment hiyo kuharibu miti, haufai kukatakata majani. Malizie baba.
Ati anasema atatumia mawe.
Kwani ni kujenga unajenga? Angalia. Yaani uache maji ukimbilie mawe. Safiri baba.
Yaani uende uokote mawe mwalimu, upate mwenzako alitumia hiyo mawe. Uwe mawe.
Utafanyaje?
Inasema
Tumieni maji, maji inapatikana na ndio usafi.
Kisha.
Akatia maji katika bakuli,
Sikiza, huyu ni Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
alianza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Malizia.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Akamfikia Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Sikiza, watu wowote ambaye hawatawadhi hawana shirika na Yesu, na ndio unaona Waislamu wanatawadha kila siku kwa sababu wako na shirika na Yesu. Nyinyi hamtawadhi, hamna shirika na Yesu. Malizia baba.
Inazidi kusema, Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu tu, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu
Sio miguu yangu tu, sikiza, na mikono yangu na kichwa changu pia.
na kichwa changu pia.
Malizia.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga,
hana haja ila ya kutawadha miguu.
sikiza, hana haja ile ya kutawadha. Hii neno kutawadha ndio inafafanuliwa, lazima utawadhe, lakini nyinyi mkiingia ndio hivyo. Na ndio unaona Roman Catholic wao wanajua kwa ukweli kidogo. Pale ukiingia kwa kanisa kuna maji wameweka pale, lakini badala utawadhe ile maji unagusa, unafanya jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, badala utawadhe. Wanajua lazima utawadhe, lakini hawajakuambia ni vipi. Na nipata vizuri eh? Kutawadha lazima, na kuenda kwa choo lazima utumie maji. 9:10 Waebrania.
Kitabu cha Waebrania.
Unajua mchungaji hakuambii hiyo, yeye anakuambia tu ulete sadaka na ulete fungu la kumi. Kwanza fungu la kumi haufai kupea mchungaji, fungu la kumi inapatiwa maskini. Wewe unapatiaje mchungaji anayetembea na Range Rover ya 32 million, badala upatie maskini ajiinue kutoka kwa maskini? Kwa Waislamu tunaita zaka. Zaka inapatiwa maskini, sio matajiri. Lakini nyinyi maskini ndio mnatoa pesa, mnaenda kupatia tajiri pesa, hata akili hamtumii. Wala takiluna, hamfikirii hata hiyo kidogo. Malizia baba wewe.
Sawa, nimeficha moyoni.
Naam.
Inasema, lakini kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Alafu pia hata sadaka, sadaka sio pelekea mchungaji. Kuna watu ambao wanaomba wana shida, maskini hawajiwezi. Uko na jirani yako hawezi kununua kiatu, unafaa sadaka nzuri kumnunulia jirani yako kiatu, sio kwenda kupea mchungaji. Hiyo ukimnunulia Mungu anakufungulia zaidi. Hiyo ndio sadaka nzuri, lakini hamfunzwi, ni mnaamua leteni tu. Malizia baba.
Inarudia ikisema, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Hii ni sheria za mwili, sio mambo ya kiroho. Ehe.
Inazidi kusema vyakula na vinywaji.
Vyakula Mpe microphone. Ukila chakula unaenda haja kuu,
Ndio,
na ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Unatumianga sehemu ngapi?
Miwili.
Sehemu mbili. Sikiza Biblia inasema hiyo sehemu mbili ufanyeje?
Inazidi kusema na kutawadha kwingine kwingine.
Sikiza, na kutawadha kwingine na kwingine. Kutawadha maanake ni kuosha au kunawa. Mpe microphone.
Anayo.
Unajua maana ya kutawadha? Kutawadha maana yake nini?
Hiyo tu nimesema.
Sio mimi, Biblia inasema. Muonyeshe Biblia inasemaje hapo chini. Tawadha. Tawadha inasema ni nini?
Nawa.
Nawa, unanawa na karatasi ama maji?
Na maji.
Na maji. Na tunaambiwa ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji, na kunawa kwingine na kwingine,
Na hapo.
kwingine na kwingine, Si kuna TURKANA na Kitale?
Na kwingine.
Kuna TURKANA na Kitale, sawa eh? Ama Lodwar na Kitale, si ndio?
Enda direct to the point.
Si ndio point iko hapo?
Hata wapi Kitale na
Kuna watoto, ndio nikakwambia kwingine na kwingine.
Sawa sawa.
Si unajua kuna kwingine na kwingine?
Na hapo na hapo.
Unatumia nini?
Maji.
Kuanzia lini? Kuanzia leo? Kuanzia leo. Nadhani kashaelewa vizuri.
Sawa sawa.
Kumbe kuanzia leo Biblia inasema Mkristo ukienda kwa choo utumie maji.
Maji. Asante sana. Labda uwe na swali lingine. Kaka yetu anasema yeye atakuwa akitumia mchanga, hiyo yake tutamfunza baadaye. Ana swali, utauliza tu, kuna wale wamekutangulia, kuna mchungaji na kuna wao mwingine. Sasa wewe utakuwa wanne, ukae pale kwa sababu mchungaji hawezi rukwa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako sijalifahamu ndugu eh?
Jina yangu naitwa Salim Ngoge Wanyoike, mtu kutoka Kiambu County.
Wa alaikum salam.
Salim.
Ngoge Wanyoike.
Sawa sawa.
Asante, barikiwe.
Haya, asante Bwana Salim. Nafikiri rafiki yangu ameelewa swali. Wewe ukiwa na swali usiogope, ingia ndani utapewa kiti. Na pale tutapewa kiti, ingia ndani. Usikae nyuma, ingia ndani. Unauliza swali yako, ukimaliza unaondoka taratibu tu. Usikaribie kamba hapo. Chungana na kamba hapo, unarudi nyuma, kwa sababu ukisogea kwa hiyo kamba, wewe ukiona unataka hamu ya kuingia ndani, unaingia unakaa chini. Ukitaka kusimama unasimama nyuma, inakuwa raha tu, ili tuweze kuelewana vizuri. Aya, mpatie Bwana Abe. Habari yako?
Safi hapo.
Habari za tangu jana?
Salama, labda wewe baba.
Niko mzima vile vizuri.
Tashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu kwenye mkutano.
Asante.
Una swali ya leo rafiki yangu?
Kuna swali ya jana iliyobaki, alafu ndipo niulize swali ya leo moja, kisha ndakuwa natoka.
Aha. Haya, uliza moja hiyo.
Hiyo swali ya jana iliyobaki, yani kiporo.
Aha. Aha.
Swali lenyewe liko kwenye Biblia, alafu nitasoma pia kwenye Qur'an.
Ndio.
Kitabu ni cha Methali 23:29
Aha.
na kuendelea mpaka 35. Msomaji ana macho ya kuona. Twende kazi baba.
23:29 inasema hivi mwalimu wangu, 23:29. Na ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole?
Ndio.
Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno?
Hapana. Nafurahia kwa sababu gani? Siku nikiwa naanza kujifundisha, wale walimu wangu walikuwa wanaona swali kama hizi ndogo ndogo, wananiambia enda jibu. Jifurahishe na hiyo. Sasa nakumbuka zamani nacheka. Haya, endelea sasa.
Yaani mapito ya kizazi kipya.
Ndio.
Baharul ulumi wa asadu shara. Ni nani apigaye yowe?
Aha. Ndio.
Ni nani aliaye ole?
Aha, aliye ole.
Aliye ole. Ni nani mwenye ugomvi?
Ndio.
Ni nani mwenye mguno?
Ndio.
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Ndio. Ndio.
Ni nani aliye na macho mekundu?
Na macho mekundu.
Ni wale wakaao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika.
Ehe. Kwenye soma Qur'ani.
Qur'ani ngapi ngapi? Nichukue nini? Anasema 213.
Wewe Mturkana ushamuelewa sasa. Twende sasa.
213.
213.
Nilimpata kitambo sana. Na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na hali wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake.
Aha. Ndio. Ndio. Na. Ndio. Ndio. Ndio.
Na hivi ndivyo wale wasiojua makafiri wa Kiarabu wasemavyo.
Aha.
Umeniambia 2113. Adauna mjina. Halo.
Endelea.
Anasema niendelee. Oh, tuza ungesema hivyo. Umechanganyikiwa. Ona. Inasema hivi.
Mia ngapi?
Anasema 213.
Aya 2.
Inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki iliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakakhtilafiana.
Walikuwa ndio. Ndio.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokhtilafiana, Na hawakukhtilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo Mwenyezi Mungu akawaongoza walioamini kwenda haki katika yale waliokhtilafiana kwa idhini yake, na Mwenyezi Mungu humuongoza mtakaye kwenda njia iliyonyooka.
Maajabu leo hajasoma Hewani. Haya.
Anasema 206.
Haya, twende.
Oh, amekuja na kitabu chake.
Ma nansakh min ayatin au nunsiha
Na'ti bi khairin minha au mithliha.
Yani
Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Inasema
aha,
aya yoyote
ndio
tunayoifuta au kuisahuliza, tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo mfano wake.
tunayoifuta aha, Safi.
Hujui kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo juu ya kila kitu?
Soma maelezo.
Anasema niende maelezo. Baadhi ya mifano ya hukumu
Aha,
zilizonasihiwa, yani zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
aha, ndio, aha,
Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu, kisha ukaharamishwa nyakati za sala, kisha ukaharamishwa kabisa.
safi, ndio, aha,
Inazidi kusema sala iliyokuwa asubuhi na jioni tu, kisha ukawa mara tano.
ndio.
Katika kufunga ilikuwa pana khiari.
Mpe maiki.
Nashukuru. Swali langu hiyo 216, 2 106, alafu pale mbele 213.
213.
Yes, mahali nimesoma Biblia, nimesema ni nani mwenye shida hiyo hiyo mnajua. Alafu baadaye kwenye Qur'ani ndio niulize swali, kasema ya kwamba hivi uliruhusiwa kabla ya Uislamu. Hapo awali kulikuwa na dini moja tangu Edeni. Sasa swali langu ndilo hili, kama dini moja imekuwa tangu Edeni, manabii wote watumishi wa Mwenyezi Mungu, yaani wale mitume, nasema hivyo. Sasa ni nani waliokuwa wakikunywa pombe? Na hii kitabu mahali mliondoa ile mliharamisha mkaondoa kwa ruhusa ya nani? Kwa sababu wacha nirudie ndugu yangu, jana tuliendeshana vizuri na wewe ni sawa. So Qur'ani imesema dini ilikuwa moja tangu Edeni, ilikuja na Adamu nabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa tukasoma hiyo 206, kasema ya kwamba tunaweza kutoa alafu tunaweza kuongeza kwenye Qur'an of course. Alafu maelezo yake ikasema ya kwamba ilikuwa inaruhusiwa kabla ya Qur'an. Sasa waliokuwa wakikunywa pombe ama vileo hawa ni kina nani? Kwa sababu dini imeanza Edeni.
Haya, asante sana.
Nashukuru.
Haya, Bwana Abe, umeuliza swali nzuri sana.
Safi.
Naomba unirekebishe pale nitakapokosea, kwa sababu mimi nimekuelewa vizuri sana kabla uulize swali, lakini ulivyoizungumza watu wengi hawajaelewa unakusudia nini. Nataka nielezee vizuri watu waelewe swali lako, sawa eh?
Kama utakosea nitarekebisha.
Nikikosea unanirekebisha.
Twende kazi.
Umesoma Qur'ani 2:213 inasema watu wote walikuwa na dini moja haki iliyokuja nayo Adam, kwamba watu wote walikuwa katika Uislamu na dini hiyo ilianza na Adam. Na aya ya pili inasema pombe ilikuwa haramu, ilikuwa halali kabla ya kuja Uislamu. Sasa swali yako, kabla ya hii na watu wote walikuwa Waislamu, kabla kina nani walikuwa wanalewa? Si ndio swali yako?
Safi babu.
Kwa hivyo haya, kijana mdogo, fanya mambo yako.
That's why I love you. You are real Muslim. Haya. Huyo ni wangu, njoo babu.
Haya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa nionyeshe waliokuwa wakikunywa na watu walikuwa Waislamu bwana.
Swali lako ni nzuri sana. Haya, tuanze kwanza na aliyovuta ambayo alituuliza Qur'ani 102 106.
Qur'ani 2:106
Imezimwa hapo hewa. Kuna kitu nataka kusema mwenyekiti.
Naam.
Kuna kitu nimesahau. Alafu anasema kuna aya mumefuta kwa ruhusa ya nani? Pia umesema, au sio?
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuanza nayo.
Nisahau yote haya.
Mimi nimesikia yote, ndio nilikuwa naanza na hiyo. Twende vipi baba?
Ma nansakh
Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha awalam
au mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir.
Kwanza sikiza, sisi hizi tunavuta, angalia vile Qur'an inasema na usiongeze, twende.
Inasema aya yoyote tunayoifuta au kuisahauliza, tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo mfano wake.
Naam, safi naam, ipi Si kwamba ikichukuliwa na tupu, hapana, inaletwa bora kuliko hiyo au mfano wake. Ni nani huyo anayefuta na Badilisha 13 103, we baba, 1339.
13.
Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Twende baba, 39.
13. 39 inasema hivi mwalimu wangu.
Naam,
Niko hapo, inasema Mwenyezi Mungu hufuta ayatakayo.
Mwenyezi Mungu sio sisi, sisi hatuna haki ya kufuta maneno ya Mungu, ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe anafuta ayatakayo, kama vile kwa Biblia alifuta Sabato akaitupa, akachagua siku nyingine. Ndio maana Wakristo mko njia mbili, wako wa Jumapili na kuna wa Jumamosi. Twende.
Inarudia ikisema Mwenyezi Mungu hufuta ayatakayo.
Naam, Mwenyezi Mungu
Tulia, tulia, tulia.
natoa mfano na mimi ni mwalimu.
Onyo, usiingie kwenye mambo ambayo hatuhusiki hapa. Mambo ya Sabato haijaulizwa na kuonya tena ya mwisho hiyo. Endelea.
Mfano ilikuwa mfano tu. Twende.
Na inarudia, Mwenyezi Mungu
Ehe, huyo anaogopa nikitaja Sabato, anasema usiende huko, usiende huko wewe. Twende.
Mwenyezi Mungu hufuta ayatakayo na huthibitisha ayatakayo.
Mwenyezi Mungu asante, Mwenyezi Mungu huthibitisha yatakayo. Turudi sasa kwenye ulevi. Hapo anauliza hii ulevi kabla haijaharamishwa ilikuwa ni kina nani analewa? Kwa sababu katika sheria ya Qur'ani na sheria ya Uislamu ndiyo imeharamisha ulevi, na huko aya anasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Ulevi aliyoharamisha ni Mwenyezi Mungu. Waliokuwa wanalewa kabla iharamishwe ni kina nani? 2:6 Yohana. Nishamaliza mimi.
Yohana Mtakatifu 2:6.
Kuna watu walikuwa wanalewa na walikatazwa, hata na Yesu aliwakataza, lakini hawakusikia. Muhammad pia anawakataza, lakini hawasikii. Hivyo hivyo, twende baba.
2:6 inasema basi kulikuwako huko mabalasi sita
Inasemaje? Kulikuwa na mabalasi sita ya kazi gani?
ya mawe, Nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi Ya kutawadha.
Asante. Ya nini? Kulikuwa na Wayahudi kazi yao ni kutawadha kwa hayo mabalasi. Kukatokea nini? Twende baba.
Kila mmoja lapata kadiri ya nzio mbili tatu.
Naam.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji,
Yesu akawaambia, wekeni maji hapa nyinyi.
Nao wakayajaliza hata juu.
Wao kwa sababu wanapenda ulevi wakajaza mpaka juu. Twende.
Akawaambia, sasa tekeni, mkampelekea mkuu wa meza.
Akawaambia ni sasa tekeni,
Wakawapelekea.
Safi.
Naye mkuu wa meza alipoonja yale maji,
Naye mkuu wa meza sio Yesu. Yesu hakuwa anakunywa, lakini ile mabalasi Wayahudi walikuwa wanatumia kutawaza, wakajaza maji. Hiyo maji Yesu akaibadilisha, akapelekewa ule mkuu wa meza. Alipokunywa akasemaje?
Inarudia akasema, naye mkuu wa meza alipoonja yale maji yaliyopata kuwa divai,
Yalipata kuwa divai. Hao waliotengeneza divai walikuwa ni Mayahudi. Yesu kwa sababu ni Muislamu na sheria ya Kiislamu inakataza ulevi, alikubali au alikataa? 21:34 Luka.
21.
Nishamaliza, twende.
21, mwalimu wangu.
Twende 34.
34 kitabu cha Luka.
Naam.
Inasema basi jiangalieni mioyo yenu
Basi Yesu anawaambia jiangalieni mioyo yenu isije
ikalemewa na ulafi.
Kwanza mtu asije akawa mlafi, anapenda mke wa jirani yake, anatamani mali ya mwenzake. Hiyo kwanza usiwe na ulafi na nini na nini na nini
Na ulevi na ulevi na ulevi.
Hawa Wayahudi walikuwa wanalewa, ilivyokuja wakatazwa na Yesu hawakusikia. Muhammad alivyokuja akaipiga stamp. Ndio maana mtu akiingia katika Uislamu, hata kama alikuwa ni mlevi vipi, hawezi kukuta tena analewa, wala hawezi ukakuta baa imeandikwa Muhammad Wines and Spirit, Abdurrahman Wines and Spirit, hizo hakuna. Utakuta baa imeandikwa Joseph Wines and Spirit, John Wines and Spirit, kwa sababu katika Uislamu ni marufuku, wala hauwezi. Ukijaribu tu unaambiwa wewe tosha, wewe akili yako haifanyi kazi, saa hiyo huko sawa, hauwezi ukashughulikia familia yako, hauwezi ukashughulikia watoto wako, unaanza kutukana majirani, utakojoa kojoa mbele ya watoto wadogo. Hizi vitu zote Uislamu nakwambia wewe ni mtu mzima, uko na akili timamu, usiyafanye, wachana nayo. Sasa wale Wayahudi walikuwa wanalewa kabla, wakaendelea kulewa, lakini ilikatazwa na hapa pia imekatazwa. Naam.
Nashukuru umejikakamua kiasi.